Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini IGP Camillus Wambura amesema uwepo wa chama cha akiba na kukopa URA SACCOS katika jeshi la polisi kumeboresha maslahi ya askari wa jeshi hilo pamoja na kuondoa vitendo vya rushwa ambavyo vilikuwa vikifanywa kutokana na kuwepo kwa changamoto ya uchumi. IGP Wambura amesema hayo mkoani Morogoro wakati wa ufunguzi wa mkutano mkuu wa 15 wa URA SACCOS, ambapo pamoja na mambo mengine IGP amesisitiza kuwepo kwa ushirikiano katika chama hicho.
Nimpongeze tena kwa jitihada kubwa za kuboresha ustawi wa jamii na uchumi kwa watumishi wa Jeshi la Polisi Tanzania, kama vile huduma za kantini na ustawi, maduka ya bidhaa zenye msamaha wa kodi, bima ya afya na uboreshaji wa makazi ya watumishi wa Jeshi la Polisi nchini. Ni dhahiri kupitia maono yake ya kuanzisha ushirika huu umeongeza heshima kubwa kwa watumishi wa Jeshi la Polisi kwa kuboresha maisha yao na kuwaepusha kushawishika kujiingiza kwenye vitendo vya rushwa pindi wanapokabiliwa na mahitaji ya kifedha kwa ajili ya maendeleo yao. Naomba mwakilishi wa Afande Mkuu wa Jeshi mstaafu Saidi Ali Mwema ufikishe salamu zetu za shukurani na kumjulisha kuwa tunamshukuru sana na Mungu ambariki kwa kuacha alama isiyofutika ndani ya mioyo yetu. Kwamba kuna ongezeko la idadi kubwa ya wanachama waliofikia 45,000 kufikia Septemba 30, 2023 ikilinganishwa na wanachama 4,300 waliojiunga mwaka 2006 chama kilipoanzishwa. Lakini pili ni kukua kwa hisa hadi kufikia hisa zenye thamani ya shilingi bilioni 11.5 hadi Septemba 30 mwaka 2023 ikilinganishwa na hisa zenye thamani ya shilingi milioni 17 kwa mwaka wa 2006 chama kilipoanzishwa. Tatu ni kuongezeka kwa bakaa ya akiba yenye thamani ya shilingi bilioni 96.7 hadi Septemba 30 mwaka 2023 ikilinganishwa na akiba zenye thamani ya shilingi milioni 76,748,917 kwa mwaka wa 2006 chama kilipoanzishwa. Idadi ya mikopo iliyokwisha kutolewa hadi kufikia Septemba 30 mwaka 2023 ni 121,298 yenye thamani ya shilingi bilioni 465.17 tokea kuanzishwa kwa chama.
Kwa takribani miaka 7 mfululizo tumeendelea kupata hati safi. Hili ni jambo la kujipongeza sana kwa sababu vigezo vyote vinazingatiwa hadi kufikia hatua hiyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafanikio ni mengi sana, ni mengi mno mno mno. Na ulipokuwa unaingia tu pale ukaniuliza ukasema, URA SACCOS vipi bwana, kila siku mnapiga kiwalo kipya, kila siku kiwalo kipya. Yaani hao ni sehemu ya mafanikio pia, kwa sababu hivi viwalo unavyoviona vinanunuliwa kwa fedha ya URA SACCOS ambayo inatokana na matumizi yaliyopitishwa na mkutano kama huu. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mara nyingine tena mwaka huu tumeweza kupata hati safi bora kati ya vyama 1849 vya akiba na mikopo tumepata hati safi na bora. Naweza nikasema kwa lugha nyingine ni overall medal. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo pia, na ni jambo la kuwapongeza wanachama kwa sababu wao ndio wanawezesha kufikia mahali hapo.
La kwanza alisema au amesisitiza kwamba kazi sio kuzaa mwana, bali kazi ni kumlea mwana. Neno hili, afande mgeni rasmi, lina maana kubwa sana kwetu, na tunakupa shukrani kwa kulitoa neno hili kwamba umetuelekeza tulee mwanetu, chama chetu cha URA SACCOS tukilee kwa weledi, Kwa umakini ili kiweze kunufaisha wanachama wote Tanzania bara na visiwani. Na hilo, afande mgeni rasmi, tutalifanya kwa nguvu kubwa sana. Lakini umetuelekeza tuzingatie yale ambayo tutajadili yatawasilishwa kwenye mkutano wetu mkuu huu kwa umakini, usikivu mkubwa, na tunakuahidi tutafanya hivyo kwa sababu tulioko ndani ya ukumbi huu ni wawakilishi wa wanachama takriban 45,000. Kwa hiyo ni lazima kama ulivyotuelekeza tutalifanyia kazi hilo ili tuhakikishe kwamba tukirudi kule basi kile tulichokipata, tulichojadili, tunaenda kuwasilisha kwa wanachama wenzetu ili waendelee kuwa na ile ownership na chama chao, ili basi tuweze kusonga mbele zaidi na tuendelee kupata hati safi mfululizo, lakini tuzo bora ya chama bora mfululizo.